Tumbo joto imezuka miongoni mwa wakazi wa Gikumari waliojawa na ghadhabu, wakihofia kuwa watapokonywa umiliki wa ardhi walioita makao yao kwa miaka 40. Hii ni baada ya naibu kamishna wa kaunti ya Kiambu, Margaret Mbugua, kuarifu kwa uwazi kuwa hatimiliki zao ni gushi na kuwa huenda wakafurushwa hivi karibuni.
Tuliambiwa title yenye iko Ruiru ni fake, na tukaambiwa tukitaka kujua ukweli tuende Ardhi House. Kwa hivyo kuna title za Ardhi House na za hapa, hatukujua.
Wakazi hao wanawalaumu wawekezaji wa kibinafsi wasiojulikana kwa mpango wa kunyakua ardhi hiyo ya ekari 23,000. Ni jambo ambalo lilipelekea wafanyikazi wa mashine za kuchimba ardhi waliokuwa wakitengeneza barabara kufurushwa.
Mimi nilikuwa IDP, nilitoka Nandi Hill. Nilikuwa nikifanya kazi Kisoywa. Wakati tulikuwa tunafanya kazi ndio kulianza fununu kama hizi tu, kukaanza vita. Sasa tunataka wakubwa wote watuangalie na macho ya huruma juu tumelea watoto tukiwa hapa. Saa hii hatujui tutapeleka watoto shule wapi.
Shamba zilipasuliwa 1976. Kwa saa hizi tumeanza kusikia ati ziko na mtu binafsi. Ndio tunauliza mbona kila siku tunaona matingatinga huku zinatengeneza barabara, na barabara tunajua hata ikitengenezagwo kuna kuwaga na ile reasons ya barabara kutengenezwa. Na kutupea notice.
Mimi nimezaliwa huku, baba yangu amekuja huku kutoka kitambo, guka yangu alikuwa huku, baba yangu amezikwa huku.
Hata hivyo, wasimamizi wa eneo hilo wamekanusha madai hayo kuhusu kupanga kuwafurusha wakazi, huku wakisema serikali inatengeneza barabara pekee. Wakazi hao sasa wanaitaka serikali na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu kuingilia kati ili wasifurushwe katika makao yao. Harriet Chimea, K24.